Nafikiri kwa JKT kwanza kabla tujamzungumzia John Bocco kwanza, unajua JKT ni timu ambayo ina viungo wengi sana ambao ni mafundi wa mpira. Yaani wanaweza kucheza staili zote. Yaani ukiamua ucheze direct wanakupa kitu kizuri, ukiamua possess pia mpira pia wanakupa pia kitu kizuri. Maana unazungumza kieneo lao la kiungo hapo kina Said Ndemla au kina Hassan Dilunga,
Maka.
Maka Edward Mwakaluka, Hassan Kapalata.
kina Maka Edward Mwakaluka, Hassan Kapalata, wote ni wachezaji ambao wapo kwenye eneo la kiungo. Ni wachezaji ambao kama utaamua ucheze direct, bado wapo wachezaji utawatumia kwenye direct watakupa mechi nzuri. Ukisema uposesi mpira, wapo wachezaji ambao pia wanaweza kuposesi mpira vizuri. Wana mwalimu ambaye pia ni mzuri sana kwenye kumiliki mpira. Lakini kwenye umiliki wake mpira, unajua kwenye kumiliki mpira makocha wengi wanamiliki mpira. Lakini kuna staili za utokaji chini kwenye kumiliki mpira kwenda juu kwenye kumshambulia mpinzani. Kuna kufanya movement za haraka, kasi ya kutoka chini kwenda juu, lakini kuna timu ambazo zinatoka nyuma kwa pasi fupi fupi sana kwenda kumshambulia mpinzani. Ambao pia hiyo ni option nyingine ambayo mwalimu wa JKT anaweza kuitumia kwa sababu ana wachezaji ambao wanaweza kutoka kwa speed na anaweza pia kutoka taratibu pia. Lakini kwa nini unapata shida sasa? Sio kwamba JKT haitengenezi nafasi za kwenda kufunga magoli, lakini nafasi zinatengenezwa. Ni nani anakuwa mfungaji? Edward Songo Junior kwenye msimu huu amecheza mechi kadhaa, lakini bado yeye mwenyewe tu individual hajawa na muunganiko mzuri na viungo wake. Yaani wapi akimbia apokee mpira na wapi kutokana na aina ya kiungo wake, yani yule kiungo mwenye mpira namna ambavyo anafanya movement za kwenda mbele, yeye ajiposition wapi aende kupokea mpira. Ni changamoto ambayo bado ipo kwake. Yaani hajajua namna ya kucheza na viungo wake, kwamba Dilunga akiwa na mpira kwenye eneo hili nikikaa eneo hili anaweza akaniona, au nikiwa Said Ndemla akiwa na mpira kwenye eneo hili mimi nikikaa pale anaweza akaniona. Ni changamoto ambayo bado ipo kwa Edward Songo Junior kwenye eneo la ushambuliaji. Hajaweza kumatch vizuri na viungo wake au washambuliaji. Sasa ujue wakati mwingine kiungo mshambuliaji kutengeneza muunganiko na mshambuliaji ni swala pia ambalo linahitaji kocha, linahitaji wachezaji wenyewe. Yaani mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji inabidi yeye ndo adapt kwa haraka kuendana na viungo ambao wanacheza nyuma. Au viungo wanaocheza nyuma wajue namna ya kumchezesha mshambuliaji wao, maanake wacheze sawa na ambavyo mshambuliaji wao anacheza. Ina maana wao waendana na style ya mshambuliaji wao. Sasa wakati mwingine unakuta system nzima ya timu kwenye uchezaji haimfanyi haipo kwenye kumtegemea mtu mmoja kwenye kufunga. Ipo kwa ajili ya kuitengeneza timu iwe na uwezo wa kucreate nafasi nyingi. Sasa timu ikiwa imetengenezwa kwenye mazingira ya kuwa na uwezo wa kucreate nafasi nyingi, inabidi mshambuliaji ndo adapt mazingira ya timu aweze kuscore magoli. Na ndivyo ambavyo JKT ilivyo. Yaani JKT haijatengenezwa kumfanya mchezaji mmoja afunge magoli. Ila kila mchezaji ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji. Kwa mshambuliaji ndo anatakiwa sasa kuadapt na wachezaji waliopo. Sasa Edward Songo Junior bado hajaweza hicho kitu. Na kwa nini John Bocco hachezi pamoja na Komboa kwenye kikosi cha JKT? Ni kwa sababu pia anapaswa kuwa na movement nyingi kwenye eneo la ushambuliaji sasa hivi ili aweze kupokea mpira na kwenda kuscore. Maanake asiwe mtu wa kusimama kwenye eneo moja, lakini sio tena kutoka labda nje zaidi ya eneo la 18 kwa sababu mipira inafika. Kwa awe tu na ule ujanja ujanja wa kufanya movement za ndani ambazo tayari kwenye klabu ya Simba alishashindwa kuzifanya, na ndio maana pia hata mwalimu wa JKT ameshindwa kumpa nafasi ya moja kwa moja kusimama mbele.
Sawa.
Dimbani. Dimbani.